Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Okay, kwa uwezo Mungu leo nimeamua kuwaletea somo zuri sana, na nimeamua kuwaletea somo hili kwa sababu tunaingia katika kipindi cha masika. Kwa hiyo leo tuangalie faida za Qur'ani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani ni funguo ya kila jambo. Kwa hiyo leo kwanza tuone kwamba katika aya za Mwenyezi Mungu na katika sura za Mwenyezi Mungu, basi kila neno kuna neno ndani yake. Kwa hiyo leo tuangalie Surat Ibrahim. Sura hii tutaichambua vizuri zaidi na pia kutakuwa na kitabu chake cha maajabu ya Surat Ibrahim, lakini leo tunaiangalia maajabu ya aya ya Surat Ibrahim. Aya baadhi ya Surat Ibrahim. Aya hiyo ni aya ya 12 ya Surati Ibrahim. Sasa leo tutakuja kuizungumzia Surati Ibrahim aya ya 12 kwenye maajabu ya utendaji wake kazi kwenye kuzuia, kukinga. Je, Surati Ibrahim aya ya 12 inakinga nini? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare masomo haya ili mradi tupate subscriber wengi, viewers wengi zaidi na zaidi. Pia vile vile mwanafunzi wangu, comment chini unahitaji somo gani, ili tu likitoka somo hili next target tuende kwenye somo gani. Hiyo ndio point yetu ya msingi kabisa kabisa. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu, usisahau kwamba sisi tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa ipo Kawoshi hapo. Ukija uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida, au mfuatilie Babu Bidabida Facebook and Instagram, anatumia Babu Bidabida, lakini pia WhatsApp anatumia namba zake hizi 0765458910, au mpigie sekretari wangu ambaye 0718946668 kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa leo tunaangalia maajabu ya surati hii. Sura hii ama aya hii ya 12 ya surati Ibrahim, kama ukiandika katika mti, kwa hiyo mti wa mtini au fig tree. Kwa hiyo kwa Kiingereza unaitwa fig, mti huu wa mtini, ambao mti huu wa mtini asili yake hususan inatoka sana Afghanistan, lakini pia vile vile inatoka sana Ugiriki, pia Uturuki. Kwa hiyo huko ni sehemu ambazo huu mti unafahamika sana na unalimwa sana Uturuki, Afghanistan na kadhalika. Lakini pia Waroma wanaufahamu sana fig, huu mti. Kwa hiyo kwa mtu asiyeufahamu mti huu, basi picha yake na matunda yake kama unavyoona hapo. Kwa hiyo aya hii ya Surat Ibrahimu aya ya 12 kama ukiiandika katika mti huu, yani ukipata kipande cha mti huu ukikibarua kati, badala ya hapo ukakiandika kwa wino, eiza makapeni, yani wino wa peni, makapeni, au kwa kuchonga au kwa vyovyote vile, lakini usiandikie kwa zafarani. Kwa hiyo ukishachola aya hii kwa Kiarabu ya Surat Ibrahimu aya ya 12 ukiiandika katika vipande vinne vipande vinne vya mti huu wa mtini au figi, ukishaviandika vipande hivyo na ukavizika katika kona za nyumba yako au kona za kiwanja chako, kona za biashara zako, basi hakika sehemu hiyo hatoweza kukanyaga mbu, hatoweza kuingia ama kusubutu kupenya mbu, nzi na kadhalika, wadudu wale ambao wanaoluka na wanaotambaa, sehemu hiyo hawatoweza kuingia abadani. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ya Surati Ibrahimu. Njiani kipo kitabu kinakuja. Usisahau kwamba tuna kitabu kipya ambacho kinachoitwa Ulimwengu wa Tarasimu. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Ni kitabu kizuri kwelikweli yani. Lakini pia wiki ijayo kwa uwezo wa Mungu tuna kitabu kipya kabisa tutawaletea kitabu cha dua. Ni kitabu kizuri. Kitabu hicho ni kitabu hatari sana.
Na imani kwa Waislamu kitawafaa, hususan kwa watu wanaipenda Uislamu kitawafaa kwelikweli. Lakini usisahau chaneli hii yetu ni changa mno, kwa hiyo inahitajika ipande kama chaneli ya kwanza ya Babu Bidabida. Nimekupa dua hiyo kwa wewe mwanafunzi wangu ili uweze kunufaika nayo, lakini pia kwa sisi watu wa polipoli, kwamba sisi ni watu ambao tunayependa kwenda mapolini kuchuma madawa na kadhalika. Kwa hiyo kuna wale wadudu wanaoitwa subi, wale ambao mbu wanang'ata kulikweli, yani wakikung'ata au mpaka akili inapagawa. Kwa hiyo usisite, eiza nyoka, nge, tandu na kadhalika. Kwa hiyo hivi vidudu vyote hivi havitoweza kukung'ata wala kukuluma kama utatembea na kombe la Surati Ibrahim aya ya 12. Ukiliandika kombe la Surati Ibrahimu aya ya 12, aya ya 12 kama ya 12, ukiiandika, badala ya hapo ukiloweka kwenye maji safi, badala hapo ukatumia kujimwagia kwenye mwili wako ukiwa msafi, hakika wewe hautoweza kung'atwa na mbu aidha kutambaliwa na mdudu wa aina yoyote sehemu hiyo. Talasimu hii ama kombe hili ni la faida kubwa mno, ama sura hii ina faida kubwa mno, lakini pia hususan kwa mtu ambaye alishalumwa na nyoka au alishalumwa na mbu ama alishalumwa na kitu fulani. Je, kuondoa ule uvimbe au kuondoa sumu ili mradi mtu aking'atwa asivimbe. Je, mtu ambaye ameshang'atwa kuotoa sumu katika mwili wake tunafanyaje? Tutakuja kulielezea hilo somo inshallah, heri kwa uwezo wa Mungu. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.